Kwa ajili ya nafasi hii ya kumwaga mtumishi wetu huyu. Sikuandaliwa, ni ghafla. Kwa hivyo chochote kitaweza kutokea, lakini naamini kwamba mambo yataenda vizuri tu, kwa sababu tunayemwaga hana mambo mengi. Na hasa kwa upande wangu niliyekuwa hapa tangu tunampokea akiwa binti mdogo mdogo tu hivi, lakini kikazi alikuwa mwelewa sana. Kwenye uaminifu na uadilifu wake niliuthibitisha. Utendaji kazi wake, bidii yake ya kazi na weledi wake, hakika ameutendea haki wananchi wa Kishapu. Labda ni declare interest. Mimi ni mtumishi wa halmashauri ya Kishapu wa muda mrefu kidogo, napita watu wengi, lakini pia ni mwenyekiti wa kamati ya uadilifu, kudhibiti uadilifu katika halmashauri ya Kishapu. Huyu hajaingia kwenye anga zangu, kwa hivyo naomba tumpongeze. Kwa hivyo niliposikia, afu Mungu alivyo wa ajabu, nilijikuta namsainia service particular yake. Akasema, na unaenda tena wapi? Ndio naona uanze kutumika hapa Kishapu, tumekuandaa tena, wameshakuiba tena. Akaniambia, naona wewe hii bustani yako hii imekuwa ndio ya kutoa miche kwenda kupandikiza kwingine. Sasa na mimi tena wamenitoa nikapeleke hili neno jema kwa watu wengi, sababu Kishapu ndio ilivyo. Nimekuwa nikiongea swala hili katika hafla mbalimbali kwamba wote mnaokuja Kishapu mkae mtulie, mkae mtulie, lakini silaha yako kubwa iwe uaminifu wako, uadilifu wako, weledi wako, utendaji kazi kwa juhudi na maarifa na bila kuchoka, na rushwa iwe marufuku. Ukifanya hivyo utavuna. Na Mungu siku hizi ni kijana, naona anawateua haraka haraka, hakawizi faili alishikae mezani. Ukifanya vyema tu utaona unapaa, utaona unapaa. Mimi nanyanda tu ni staafu. Unasema mshukuru Mungu kwa kila jambo. Kwa hivyo kwa siku ya leo, kama alivyosema mkuu wa idara, tunasikitika tu sababu ya mwili wa nyama tulionao, lakini kisaikolojia, niliposoma ile barua yake huko nakoenda, ni jijini pale Dodoma, lakini pia amepanda Kuna amepanda ngazi. Sababu ya kumpongeza mpaka usikie mtu anaazimu kutoka Kishapu, wameangalia Tanzania yote, akaona hamna mwingine, tuchukue pale Kishapu. Yupo mtu anayemudu kasi ya awamu ya 5. Ndio sera iliyobaki sasa hivi. Kwa hivyo mimi na mimi nijiunge na nyinyi katika kumpongeza. Kwangu ni binti huyu, na amekuwa akiniita baba.